Twende kwenye somo la leo ambalo ni kilele cha ukombozi wa Kristo. Kilele cha ukombozi wa Kristo. Natumia neno kilele nikiwa na maana kwamba safari ya ukombozi wa Kristo ilipoanzia na inavyoendelea na kilele chake ni nini. Tuko pamoja? Kwa hiyo maana yangu ni hiyo kwamba kilele cha ukombozi wa Kristo, tusome kwanza maandiko ya Mathayo 26 mstari 27 mpaka 29. Haya tumeyasoma jana, lakini narudia tena kwa sababu kuna ujumbe makini wa kurejea hapo. Mathayo 26 mstari 27 mpaka 29. Nasoma. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Sasa kilele cha ukombozi wa Kristo ni kwenye tamko hili akisema, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Hapo ndipo kilele cha ukombozi wa Kristo. Unajua, unaposoma Biblia hii ya vitabu 66, unaposoma vitabu vya Agano la Kale, unasoma historia. Kama ningekuwa natumia lugha ya kijamii, ningesema ile ni katiba ya zamani, ni historia, ni maandiko matakatifu, lakini historia. Unaposoma vitabu vya Agano Jipya, neno Agano Jipya ndiyo katiba mpya, ndiyo valid constitution, ndiyo katiba inayotumika. Sasa ukisoma katika katiba ya zamani ambayo ni historia, ukayachukua maandiko katika mtazamo wa kimafunuo, halafu mafunuo hayo yakakinzana na maandiko ya Agano Jipya, ujue umeingia kwenye mtaro wa imani potofu. Narudia tena, unaposoma Biblia nzima mwanzo mpaka Ufunuo, yote ni maandiko matakatifu yaliyovuviwa. Neno kuvuviwa maana yake wakati yanaandikwa ni Roho Mtakatifu aliyekuwa ana initiate uandishi huo kupitia waandishi hao. Lakini yako maandiko ambayo katika Agano la Kale yalikuwa ni maandiko ya kinabii. Yaani maana yake ni kwamba utendaji wa Mungu wakati huo alikuwa anatenda kupitia manabii hao na waamuzi hao kwa kipindi hicho, lakini yote aliyokuwa akiyafanya yalikuwa ni utabiri wa
Kwa Mungu. Pia hakuna kwake yeye aaminiye.
Agano Jipya, ambalo hilo sasa litakuwa ni kwa wote, ulimwengu wote, mataifa yote.
Ni
Hili la kale ni kwa taifa moja tu,
mwenyewe.
liko limited kwa taifa moja na linahusu hilo taifa, uhusiano wa Mungu na taifa hilo. Sasa sisi tukisoma maandiko ya Agano la Kale tukapata mafunuo, mafunuo hayo si mafunuo ya kutuongoza kufanyia kazi kama hayatakuwa yamepata uhalali na kuthibitishwa katika Agano Jipya. Hatutarajii atokee Bikira Maria mwingine abebe mimba aseme nina mimba ya ujazo wa Roho Mtakatifu, alafu unukuu kwenye Isaya kwamba atazaliwa mtoto mwanamume, ameshazaliwa. Unabii huo umeshatimia. Yesu Kristo ametimiza nabii nyingi katika Agano la Kale. Hilo ni somo jingine, lakini pointi yangu nataka kusema hivi: upotoshaji wa fundisho, msingi mkubwa ni jinsi tunavyo tafsiri mafunuo katika mabano ya Agano la Kale na kuyahalalisha katika Agano Jipya bila kupima kama yanakubalika katika matumizi ya Agano Jipya. Na ninachotaka kukielezea ni kurejea tulichokisoma. Yesu Kristo alisema kwa kunywa kile kikombe, hii ni damu ya Agano Jipya. Kwa kusema Agano Jipya, maana yake la kwanza limebatilika, lipo linaitwa kuukuu, karibu na kuchakaa. Sasa hatuongozwi kutoka katika Agano la Kale, tunaongozwa na Agano Jipya ambalo lilisimikwa rasmi na Yesu Kristo alipokufa msalabani. Kuanzia hapo ulikuwa ndio ukomo wa unabii wa Agano la Kale, utendaji wa Agano la Kale, ibada za Agano la Kale, mafunuo ya Agano la Kale. Hapo ilikuwa ndio ukomo wake. Ndio maana pazia lilipasuka kuthibitisha kwamba yameisha, na mambo yote ya kiibada yalikomea hapo. Na hii Yesu alikwisha kutabiri kabla alipoongea na yule mwanamke Msamaria. Ninachemka kidogo kukumbusha tu kwamba alizungumza na yule mwanamke Msamaria kuhusu habari za kuabudu. Yule mwanamke Msamaria akasema kwamba wewe naona ni nabii. Sasa babu zetu walisema kwamba tunaabudu katika mlima huu, ninyi mnasema lazima tuje Yerusalemu. Yesu akasema saa yaja na saa ipo ambayo waabudu halisi hawatafanya ibada mlimani wala hekaluni. Badala yake watafanyia ibada zao mahali tofauti, lakini ambapo ni halisi. Maana mlimani na hekaluni ni maigizo. Sasa hilo ni somo jingine. Kilele cha ukombozi wa Kristo. Ukombozi wa Kristo ulikamilika msalabani. Narejea tena kusema ukombozi wa Yesu Kristo ulikamilika msalabani. Na Yesu akaenda kuzimu kwenda kumharibu Ibilisi na kumnyang'anya funguo za mauti na kuzimu, na kuwahamisha watakatifu waliokuwepo kuzimu kuwapeleka mbingu ya tatu peponi, na kwenda mbinguni kupeleka damu yake. Tutalisoma hilo somo muda si mrefu unaokuja. Kwa hiyo ukombozi ulikamilika msalabani kabisa. Lile zoezi lote lilikamilika. Sema imekwisha, maana yake imefikia ukomo, imekamilika, imefikia mwisho. Laana ile ambayo imetuhangaisha toka Adamu wa kwanza baada ya kuanguka dhambini. Sasa kumbuka kilele cha ukombozi wetu ninazungumzia kwanza mchakato wa ukombozi ulikamilika msalabani.
Rafiki, haijalishi unakabiliana,
Baada ya hapo sasa, kuanzia Yesu alipofufuka
hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
mpaka sasa
Pia hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminiye.
tuko kwenye mchakato wa kutekeleza agizo la Kristo la kuhakikisha kwamba ukombozi uliokamilika msalabani unakuwa halisi kwa kila mtu dunia nzima.
Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Hili ni agizo la Kristo kwamba kila mtu apate habari, kwa sababu ulifanyika msalabani. Hatukuwa msalabani. Yaliyofanyika msalabani ni katika ulimwengu wa roho. Sasa tunatakiwa kuleta ujumbe huu kwa walengwa kwamba wewe tena hutakiwi kuwa mtumwa wa dhambi, hutakiwi kuwa nyumba ya pepo, hutakiwi kuwa chini ya ibilisi, kwa sababu uhuru wako ulikwisha kufanyika tangu Yesu Kristo alipotoa tamko hilo msalabani. Sasa amka, toka gerezani, toka kwenye vifungo. Ndio kazi inayofanyika hivi sasa ya kutangaza uhuru kwa wafungwa ambao wako gerezani isivyo halali. Na hii ndiyo maana inaitwa habari njema kwa watu ambao wako vifungoni isivyo halali. Uhalali wa kufungwa kwao ulikwisha kubatilishwa msalabani, lakini wahusika hawana habari, hawajui. Na kwa kuwa ibilisi bado ameruhusiwa kuwepo, utasema kwa nini ameruhusiwa kuwepo? Nitakwambia kwa haraka tu hicho kipengele. Mungu ni Mungu wa haki. Ukombozi wa Yesu Kristo ni huru kwa kila mtu, lakini unataka utashi wa kila mtu binafsi. Nikwambia kuna wafungwa ambao ukiwatangazia kwamba mko huru watakataa kutoka jela. Watakataa kutoka jela. Au mkiwalazimisha wataenda wafanye uhalifu ili warudi tena jela. Sasa ukombozi unakuwa halisi kwa mtu baada ya kusikia taarifa hizi na kuziamini na kuzikubali. Alafu ndipo ukombozi huo uwe halisi ndani ya muhusika. Lakini kuna ambaye atasikia atakataa. Sema sitaki. Na anaposema sitaki, maana yake mimi nampenda shetani. Shetani mimi ndio bwanangu. Kila mtu anayesikia habari za wokovu akakataa, anasema mimi bado nampenda shetani. Shetani ndio bwanangu. Kwa hiyo shetani ameachwa ili na yeye athibitishe kwamba wanaomkataa wanatumia utashi wao kumkataa kwa sababu wamesikia uhuru uliokwisha kufanyika na yeye hana mamlaka juu yao tena. Ndio maana ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amechagua hukumu. Ndio kazi inayoendelea sasa hivi ya kuweka wazi ukombozi wa Kristo kwa kila mtu, ili anayehitaji ukombozi huo ufanyike halisi kwake, awe huru, basi aamini awe huru, na asiyekubali, asiyetaka aendelee kubaki jela, lakini amechagua hukumu kwa utashi wake. Ndio kazi inayoendelea sasa hivi Na kinachosubiriwa ni kilele. Kilele ni kipi? Unyakuo. Unyakuo. Ndio Yesu anazungumza kwamba sitakunywa tangu sasa uzao wa zabibu hata nitakapokunywa mpya siku ile. Manake iko siku, jamani, iko siku. Anasema siku ile, iko siku, iko siku ambayo tutaondoka duniani hapa. Tutaondoka, tutapaa, tutaondoka. Najua kuna msioamini kuondoka. Kaeni, endeleeni kukaa. Mimi siwazuii, nataka kukaa, kaa. Lakini mwenzangu mimi siamini hivyo, kwa sababu ninabaki nifanye nini? Nikutane na Ibilisi na chapa ya mpinga Kristo, sijui na kuburuzwa na kufanya nini? Ninatafuta nini? Sitafuti kitu chochote kile. Nimnasubiri aje. Akiwa mawinguni tu, parapanda italia, tuliojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atatushtua. Alafu ghafla tu bilivu, hatupo. Hilo tukio litatingisha dunia nzima. Wewe bisha tu. Likitokea ndio hivyo tena, wakati umebaki utabaki unataka kuruka mwenyewe. Tumeshaondoka. Hiyo naisema tu kibabe, naisema kishabiki, kwa sababu utamu wa injili uko hapo. Utamu wa injili uko hapo, kwamba kuna siku ambayo tutakutana mbinguni mbele za Baba, tunywe mpya na Yesu Kristo mbele za Baba. Wakati tunakunywa mpya, huku moto unawaka, mliobaki huku moto unawaka, sisi kule tunakunywa mpya pamoja na Kristo. Hicho ndicho kilele cha ukombozi wa Kristo, ndio kilele hicho.
Lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.